Asante sana Masanja kwa taarifa hiyo. Wajumbe wa kikao cha kamati ya ushauri mkoani Lindi RCC wameiomba serikali kupitia vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha inawakamata na kuwachukulia hatua za kisheria wale wote waliotajwa kuhusika na kuhujumu mali za umma na kuchoma moto nyumba pamoja na magari siku ya uchaguzi mkuu Oktoba 28 mwaka huu. Taarifa Abdulaziz Ahmed kutoka Lindi inasomwa hapa studio.
Wajumbe hao walikuwa wakichangia taarifa mbalimbali za shughuli za maendeleo ikiwemo matokeo ya uchaguzi mkuu mkoa wa Lindi zilizowasilishwa na katibu tawala wa mkoa Rema Madenge katika kikao cha kamati ya ushauri RCC mjini Lindi, pamoja na kumpongeza jitihada zilizofanywa kudhibiti kuendelea kwa matukio hayo yaliyotokea katika wilaya ya Nachingwea, Liwale na Kilwa. Wajumbe wamesema ipo haja ya kutafuta njia mbadala ya kuzuia matokeo hayo yanayojirudia kila mara wakati wa uchaguzi na msimu wa mazao ikiwemo korosho ambayo yanachangia kurudisha maendeleo ya baadhi ya wananchi hususan wanaoathirika kwa kuchomewa moto makazi yao.
Mimi nilichoomba pale serikali ni kama kunisaidia kifuta machozi. Hapo mimi kwa mfano kama mimi mbunge, nyenzo zangu za kutumia kama mbunge ni magari. Magari yashachoma moto. Sasa hivi na nyumba ya kuishi, nyumba zote mbili pale Liwale zimeteketea. Sina mahali pa kukaa. Maana kwamba sasa nikienda Liwale nikapange loji au nikapange kwa mtu.
Ni vizuri kuhakikisha tukifagia basi tufagie wote. Watu wakiona matokeo ya mambo haya sio mazuri wataacha, vinginevyo wataendelea. Kama kila mtu ukienda mtaani, kila mtu anakuambia huyu alihusika na alikuwepo mbele, anaelekeza tuchome hapa, tuchome hapa, na bado yuko mtaani. Hilo kidogo linaleta tabu.
Rudi wakachoma tena gari ya polisi Kiangara, wamepelekwa mahakamani wakatoka, hawana kosa. Na hata safari hii wapo wenye makosa madogo madogo na wapo makubwa, lakini wale wenye makosa makubwa wamechoma magari moto, wamechoma majumba moto. Kama hawatasakwa wakakamatwa, maanake hiyo tabia itaendelea. Watu wetu ni rahisi kutumika, rahisi kushawishika, lakini kinachowaencourage wafanye hivyo ni ile hali ya kuonekana kwamba huko nyuma hakuna kilichowahi kutokea kwa kukamatwa mtu na akatiwa hatiani.
Kufuatia mjadala huo, mwenyekiti wa kikao ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi alieleza kuwa pamoja na kukamatwa kwa baadhi ya washtakiwa wa matukio hayo, alitoa agizo kwa kamanda wa polisi mkoa.
RPC, ili jambo muendelee kulifanyia kazi. Tumesema uchaguzi umekwisha, lakini wale wote waliofanya vitendo vya ovyo hatuwezi kunyamaza. Tunaweza tukatengeneza mkoa wa ajabu sana, watu wafikirie kwamba wao wana mamlaka ya kufanya kila kinachowezekana. Kazi kubwa ya jeshi la polisi ni kulinda raia wake pamoja na mali zao. Kwa hiyo hawa wote waliofanya hayo RPC, tuhakikishe kwamba tunawafikia. Na mheshimiwa mbunge, kama mna majina yao, mna namba zao za simu, tunaomba pia mtusaidie.
Katika matukio hayo ya siku ya uchaguzi mkuu wilaya ya Kilwa Nachingwea na Liwale, jumla ya magari 8 na nyumba kadhaa ziliteketezwa kwa moto. Nelson Munema, Channel 10.
Asante sana.